Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukiangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa mifano halisi ya mafanikio na changamoto. Jina langu ni Margaret Richard, siko peke yangu studioni.
Mimi ni Yusufu Mazim na leo katika Haba na Haba.
Bana, maelezo haya hapa inaonyesha kwamba tayari ilishatolewa nani laiza, sio hapa, lakini yameshatolewa tayari na kitambulisho kimeshapatikana hapa. Unabainiwa pale pano na unaulizwa ni kweli sio kweli. Kwa woga wako tutasema ni kweli, kaa pembeni kwa sababu haitakiwi kurudia tena. Nini ndio kufanikiwa kwa huo mfumo, ndio tunachoamini. Ndio kufanikiwa kwa ina maana kumbe kuna watu wengi wamerudia vitambulisho.
Tunahoji mfumo mpya wa kielektroniki wa kuandikisha wapiga kura BVR uliotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Je, umefanikiwa?
Kushiriki nasi, tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda namba 0785236938 na kwenye mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, kwa mara ya kwanza Tanzania imeandikisha wapiga kura wake kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu kwa kutumia mfumo mpya unaojulikana kama Biometric Voters Registration, yaani mfumo wa kielektroniki wa kuandikisha wapiga kura BVR.
Na kupitia mfumo huo zaidi ya wapiga kura milioni 23 walijiandikisha kupitia mashine 8,000 za BVR.
Lengo la kutumia mfumo huu wa BVR kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pamoja na mambo mengine, ilikuwa ni kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura kwa kudhibiti udanganyifu na kujiandikisha zaidi ya mara moja. Sasa tunahoji, mfumo huu umefanikiwa?
Lakini kabla ya kuanza kuijadili hoja ya leo, tujikumbushe kidogo tu zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa mfumo huo wa BVR ilivyokuwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini ambapo Haba na Haba ilitembelea.
Changamoto hapa dada ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni kwamba hamna usimamizi. Sasa kwa sababu imetokea kwamba watu wamesimama kwa muda mrefu, wengine wamefika hapa tangia asubuhi, niona kuwa vigumu kuwaruhusu. Kwa hiyo matokeo yake wenyewe wananchi tunataka kutoboana macho.
Naitwa Maile Leonard Peter. Kiukweli utaratibu wa hapa sio mzuri. Naona kama hapa yenyewe tunapofanyia kazi sehemu yenyewe ilipo sio sahihi, inatakiwa iwe sehemu nzuri. Kwa hapa unakuta hata picha yenyewe mtu anapata shida kwa sababu ya jua nini, inakuwa sio vizuri.
Ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao tuliwatembelea katika moja ya vituo vya kuandikisha wapiga kura wakati zoezi la uandikishaji kwa kutumia BVR likifanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa turejee hapa studio. Tuko na Happiness Mushi ambaye ni afisa mahusiano na uhamasishaji wa vijana kutoka shirika la Restless Development na Melina Mponda, mwananchi mkazi wa Dar es Salaam. Karibuni sana studio.
Asante.
Asante sana.
Kwanza tungependa kujua tunawezaje kupima mafanikio ya BVR? Nianze na wewe Happiness.
Mafanikio ya BVR tu kwa kupima tunaangalia wingi wa watu na
Wingi wa watu kwa maana waliojiandikisha.
waliojiandikisha, na tukiangalia tunasema sensa ya mwisho ilikuwa ina takribani watu milioni 45, lakini waliojitokeza na NEC wameweza kusema ni milioni 22 kwenye swala zima la kujiandikisha.
Kwa hiyo imefanikiwa kwa kiasi.
Kwa kiasi ya.
Unafikiri ilihitaji kuandikisha watu wangapi?
Huu mfumo tunahitaji kwanza tupate uelewa. Unakuta saa nyingine unaenda kwenye kujiandikisha, lakini changamoto inayotokea kwamba unakaa kwenye foleni muda mrefu, na wakati huo wanasema vitendea kazi hamna network vijijini. Tunaona kuna sehemu nyingine hii BVR kwamba haikufanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Nafikiri hapo tumemuelewa vizuri. Lakini pamoja na kujiandikisha watu, lakini wapo ambao wameshindwa kujiandikisha kabisa kwa sababu ya kutoyaona majina yao kwenye daftari.
Ni kweli Asha Juma ni mmoja wao. Ndoto zake za kupiga kura kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mwaka huu na kujiwekea historia zilizimwa na mfumo wa BVR. Siku ya kupiga kura hakuona jina lake na alitamani kuiona kura yake ikiwa miongoni mwa kura zilizoshiriki mabadiliko ya kiuongozi. Amezungumza na mwenzetu Humphrey Mgonja.
Nilikuwa na matumaini ya kumchagua kiongozi ambaye ni bora, ambaye anaweza kutusaidia katika kielimu, kiafya. Nilisubiri, nilienda kuchukua kitambulisho, nikaenda kuhakikisha na jina langu, hatimaye sikuliona jina langu.
Ulichukua hatua gani uliposhindwa kufanikiwa kuona jina lako?
Kwa kweli sikuchukua hatua yoyote kwa sababu waliniambia kwamba endapo hutaona jina lako huwezi kupiga kura. Nilishindwa kufuatilia kutokana na walishasema kwamba kama endapo hutaliona jina lako huwezi ukamchagua kiongozi au huwezi ukapiga kura.
Tumemsikia Asha huyo, yeye amejiandikisha, amekosa kupiga kura, lakini anaonyesha kwamba elimu haijamfikia vya kutosha. Umesema elimu mmefikisha.
Kweli elimu tumefikisha kwamba akikosa jina lake ni hatua gani ambazo anapaswa kuzifuata. Kuna ile hali ya kupuuzwa kwa vijana, sio vijana, hata wananchi kwa ujumla. Hiyo ni changamoto ambayo tumekutana baadhi ya vituo, unakuta kijana anaenda siku moja kabla anakuta jina halipo. Lakini sheria inasema kwamba jina unapokuta halipo kwenye kata yako au kituo ulichojiandikisha, unatakiwa kufika kwa afisa mtendaji kumwelezea kwamba jina lako halipo ili kwenda ngazi nyingine inayofuata.
Sawa, lakini studioni pia tuko na mwananchi kama nilivyosema wa kawaida kabisa kutoka jiji la Dar es Salaam, Bibi Melina Mponda. Ulienda kuhakiki jina lako?
Mimi nilihakiki kwanza kupitia nambari ya simu. Kuna ujumbe ambao uliletwa tukaambiwa kwamba ukiutumia unaweza kujua kwamba umeandikishwa kwa ajili ya kupiga kura au hujaandikisha. Kwa hiyo nilifanya hivyo nikaona imetoka kwamba niko vizuri katika kupiga kura.
Na
Ni mara ngapi umepiga kura kwanza?
Hii ni mara ya tatu.
Mfumo huu wa BVR unauona umekusaidia kidogo kurahisisha maisha yako tofauti na mifumo iliyopita?
Binafsi sijaona tofauti sana kwa sababu mfumo uliotumika kupiga kura ni ule ule.
Kwa hiyo huoni kwamba umerahisisha maisha yako kwenye kujiandikisha na kupiga kura?
Kwa upande mwingine nitakubali imerahisisha kwamba sikwenda kituoni kwenda kufuatilia kuangalia jina langu lipo au halipo.
Umerahisisha. Kwa hiyo ukiulizwa swali moja kwamba mfumo umefanikiwa ama hujafanikiwa, unaweza kujibuje?
Nitakuwa katikati kwa upande fulani.
Ukijizungumzia wewe sasa ambaye hujakumbana na changamoto nyingi, umeenda umejiandikisha, umehakiki jina lako kupitia simu ya mkononi na ukaliona jina lako, hukupata usumbufu, kwako wewe umefanikiwa au haujafanikiwa?
Yeah.
Katika hilo binafsi nimefanikiwa. Lakini kwa wale ambao hawana uwezo wa kupata internet, huduma ya internet, mtu ambaye yuko kijijini au mtu mwingine ambaye ana simu ambayo haina access ya internet inakuwa ni ngumu pia.
Asante sana Melina. Lakini mimi nimekuwa nikijiuliza kuhusu mabadiliko ya mifumo ya kuandikisha wapiga kura unapofika wakati wa uchaguzi. Mantiki yake ni nini?
Mary, kwa hapo mimi sina jibu la moja kwa moja, lakini inaweza kukusaidia kama utaijua mifumo mbalimbali ya kuandikisha wapiga kura ambayo Tanzania tumeipitia. Mwandishi wetu Idi Juma kutoka Mwanza amekutana na mwananchi aliyejiandikisha kupitia mifumo mitatu ya uandikishaji wa wapiga kura. Hapa kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza.
Mifumo unayozungumzia ni ule wa kutoandikishwa kwenye daftari, mfumo wa kuandikishwa kwenye daftari na mfumo mpya wa kielektroniki wa kuandikisha wapiga kura BVR.
Zamani alikuwa akipita balozi wa nyumba kumi anawatangazia kwamba kesho kuna kupiga kura. Kwa hiyo asubuhi ile saa 2 wote wananchi wote mnawahi pale kwenye ofisi ya kata pale. Tulikuwa tuandikishwe na majina, yani pale tulikuwa tukifika mnapanga tu mstari kufuatia ubalozi. Tulikuwa tunajulikana kwa sababu balozi wa nyumba kumi alikuwa anajua watu wake kabisa. Kwa sababu hata hivyo watu walikuwa ni wachache, sio kama sasa hivi. Mnaenda na balozi wenu pale, mnafika mnajipanga mstari na mnapiga kura kama kawaida. Ilikuwa na karatasi moja ya rais, ya mbunge na ya diwani. Kwa sababu kipindi hicho kulikuwa kuna vyama vingi, ulikuwa unakuta huku picha ya rais, huku giza. Kipindi hicho ulikuwa diwani huyo huyo wa CCM, mbunge huyo huyo wa CCM. Kwa hiyo ni kupiga tu kura pale.
Na hebu turejee kwenye kuandikishwa majina kwenye daftari. Hebu tueleze kuanzia kwenye kujiandikisha mpaka kwenye kupiga kura.
Ule mfumo walikuwa wanakuja kama kwenye kata, walikuwa wanaweka kama vituo 4 au 5. Kwa hiyo unapokwenda kwenye eneo lako la kujiandikishia, walikuwa wanaandika tu jina, unamaliza kuandika jina, unasaini, unaondoka. Alafu unakwenda pale kuhakiki jina lilikuwa wanabandika kwenye kituo cha kupigia kura. Kwenye kupiga kura sasa, ukishafika pale, wale walioko ndani wana karatasi ya orodha ya majina. Kwa hiyo ukifika tu pale unataja jina lako, mimi naitwa fulani bin fulani, wanaangalia pale kwenye orodha ya majina. Wakishaona jina lako unapiga kura.
Tukirejea kwenye mfumo ambao unatumika sasa hivi, mfumo huu wa kuandikishwa kwa njia ya kielektroniki, unauonaje ukiulinganisha na mifumo mingine iliyotangulia?
Hii ya sasa kidogo inakuwa na utata, kwa sababu unaweza ukafika pale ukakuta tena jina halipo, wakati umejiandikisha na kitambulisho kile kinakipiga kura unacho. Sasa inaleta usumbufu kidogo, tofauti na zamani, kwa sababu zamani ukifika tu pale mwananchi mnajipanga tu mstari, unapiga kura, wanakiwa wanakujua kwamba huyu ni mwananchi wa eneo hili, basi unapiga kura bila wasiwasi.
Tumesikiliza kutoka Mwanza. Tumejifunza nini kutoka Mwanza?
Tuanze na Melina.
Binafsi nimemwelewa msikilizaji kama alivyosema ni kwamba muda wa kujiandikisha ulikuwa kidogo sana. Kwa hiyo hiyo nimejifunza kwamba huu mfumo ungewezesha kwamba mtu aweze kupiga kura sehemu nyingine yoyote, na wasimamizi walikuwa hawana kama kuna fomu nyingine za kuandikisha wale watu ambao wamejiandikisha sehemu nyingine na wanatakiwa wapige kura sehemu hiyo siku hiyo.
Happiness, wewe kama uliyehusika kabisa katika moja kwa moja kutoa elimu kwa mpiga kura.
Kwa mimi kwanza nilichojifunza kutoka kwake, nimefurahia ule mfumo wanasema balozi anajua kabisa watu wake. Hii imetuia ugumu, unakuta mtu kwenye kujiandikisha anavyorudi kwenda kwa kumtafuta afisa mtendaji, anaambiwa aje na barua ya kutoka kwa balozi au mjumbe, hajui mjumbe wake. Kwamba watu wengi tunavyohamia kutoka eneo fulani kwenda eneo lingine, hatuendi kujitambulisha kwa wale watu. Kwa hiyo yule mtu anaweza akakukana akakwambia mimi sikujui wala sikutambui hapa.
Asante sana Happiness na Melina. Hapo hapo ngoja kwanza tumsikie afisa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye ni Bi Giveness Aswile. Yeye ni mkuu wa idara ya habari wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kama utakumbuka, kulikuwa na wasiwasi kabisa kwamba hivi tume itaweza. Kwa mifumo ile mingine ingekuwa ni tabu kidogo, kwa sababu mtu alikuwa anachukua muda mrefu. Lakini hapa kila kitu kilikuwa kinachukuliwa kwenye soft. Kwa hiyo kwetu tunaona tumefanikiwa, hilo ni rahisi. Na tulikuwa na changamoto ya watu kujiandikisha zaidi ya mara moja. Kuna watu wamejiandikisha mpaka mara 7.
Swali langu pia lilikuwa linakuja hapo. Takriban watu 52,000 walijiandikisha mara mbili. Kwa nini? Na tayari kulikuwa na hiyo hatua ya uchukuaji wa vidole tena vyote 10 kwa mara moja.
Sasa hiyo inatokana na ili ule mfumo uweze kujua kwamba huyu mtu hapa ameshajiandikisha pale, ilikuwa ni lazima BVR zote uziunganishe kwenye mfumo wa internet, kitu ambacho mazingira ya kwetu unaweza ukaona ugumu wake ulikuwaje. Tulikuwa tunatarajia kuwe na uwezekano huo, lakini gharama zilikuja kuwa ni kubwa mno, kwamba kila BVR iwe imeunganishwa kwenye mfumo wa mtandao, ili sasa, kwa sababu sio manual, lazima mfumo mtandao uweze kujua kwamba huyu hapa amejiandikisha mara mbili.
Kuna wananchi tumesikia hapa wanasema kwa nini hamwezi kuunganisha taarifa za tume kwa ajili ya kupiga kura kitambulisho, lakini pia na watu wa NIDA mkawa na kitambulisho kimoja tu kwa ajili ya kupunguza pengine muda na kadhalika. Haiwezekani hii?
Hilo ndilo lengo la serikali, lakini sisi wote ni mashahidi. Nani hapa ana kitambulisho cha NIDA? Ili tume iweze kukitumia kitambulisho cha NIDA, ni lazima kila Mtanzania awe na kitambulisho, yani isiwe tena ni ishu. Sasa tujiulize, kwa uchaguzi wa 2015, je, tayari kila Mtanzania alikuwa na kitambulisho cha uraia?
Labda tuseme tumefanikiwa kwa ujumla ama tujafanikiwa kutumia BVR?
Kwangu mimi naona imefanikiwa. Watu waliojitokeza kwenye mfumo ni wengi. Tulipata changamoto kidogo ile ya majina langu halipo, jina langu limekosewa, jina langu limefanyaje, lakini nimeona kwa sababu ya aina ya mfumo tuliotumia tumeweza kushughulikia hayo matatizo na hizo changamoto kwa muda mfupi, na kama mtakavyoona ambao wamekosa majina yao wakati wa kupiga kura ni wachache sana, jambo ambalo mahali popote teknolojia inapotumika inatokea, lakini ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo, pamoja na muda mfupi sana tuliopewa wa kuchakata hizo taarifa.
Ni Giveness Aswile, mkuu wa idara ya habari kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC.
Msikilizaji, leo tunahoji mfumo mpya wa kielektronic wa kuandikisha wapiga kura, yani BVR, uliotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu umefanikiwa?
Hoja hii pia usisahau tumeiweka katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook BBC Haba na Haba na Twitter BBC_Haba na Haba. Tunampisha Sara Mkongwa atusomee ujumbe wako.
Sara, karibu.
Asante sana. Nina ujumbe hapa kutoka kwake Fred John wa Ifakara, Tanzania. Yeye anasema umefanikiwa kwa kiasi kikubwa, japokuwa zilitokea changamoto nyingi, mfano watu walijiandikisha mara mbili, usumbufu wa mashine, zoezi kwenda taratibu na kadhalika. Lakini pia ameshauri ni vyema serikali ikajipanga kujirekebisha changamoto zilizojitokeza ili kuepusha usumbufu miaka ijayo. Nina ujumbe hapa kutoka kwake Novatus Kalumanila. Yeye anasema haujafanikiwa hasa huko vijijini na wale ambao majina yao hayakutoka. Pia kwa wale bibi na babu zetu, kuna baadhi fingerprint zao ziligoma kutokana na kula chumvi nyingi.
Asante sana Sara kwa kutusomea ujumbe wake msikilizaji.
Kabla ya kuendelea, tunapumzika kidogo tu, halafu tutarejea.
Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na Linazungumza.
Msikilizaji, punde tulikuwa na Giveness Aswile, mkuu wa idara ya habari kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Je, hoja zake zinapokelewaje na wananchi? Mwenzangu Mary Goret Richard amezungumza na wananchi hawa wa kutoka Bagamoyo mkoani Pwani.
Niko kwenye hiki kijiwe cha National Housing kilichopo hapa Bagamoyo mjini tuseme. Nimekutana na baadhi ya vijana ambao tutakaa kuzungumza. NEC wamezungumza kwamba wao wamefanikiwa kwa nafasi yao katika kufanikisha zoezi la uandikishaji kwa kutumia mashine za BVR.
Tukirudi nyuma, huyu anasema kama kitambulisho kama kuna nini?
Sasa ina maana ya kufanikiwa ni maana
Ngoja tuendelee.
Kwa nini unasema haujafanikiwa? Subiri.
dhumuni la mfumo ule pale ni kwamba kudhibiti watu wanarudia mara mbili mbili kujiandikisha, si ndio? Ina maana walichokuwa wanakifanya pale ni kwamba kama mtu atarudia mara ya pili, ina maana si atabainiwa pale pale. Ina maana pale unapotoa maelekezo yako, maelezo haya bana, maelezo haya hapa inaonyesha kwamba tayari ilishatolewa nani laiza, sio hapa, lakini yameshatolewa tayari na kitambulisho kimeshapatikana hapa. Unabainiwa pale pale na unaulizwa ni kweli sio kweli. Kwa woga wako tutasema ni kweli, kaa pembeni, kwa sababu haitakiwi kurudia tena. Nini ndio kufanikiwa kwa huo mfumo ndio tunachoamini, ndio kufanikiwa kwa ina maana kumbe kuna watu wengi wamerudia vitambulisho. Ina maana kama wangetaka kurudia tena kwenda kupiga kura hata mara tatu wangeweza. Umeona?
Aha, kwa hiyo kwa sababu hiyo unasema kwamba haujafanikiwa.
Hakufanikiwa hata kidogo. Mfumo wala hujafanikiwa.
Sikiliza sasa. Jina kura litoke. Ukirudia mara tatu jina kura litoke. Mimi naitwa Albert Benard.
Haya, Albert, naona unampinga kaka aliyetoka kuzungumza. Kwa nini
Mimi nampinga kwa sababu anaposema kwamba akirudia mara mbili mara tatu, hiyo si kweli. Ukirudia mara mbili kuandikisha kwa kupiga kura, hata kama una vitambulisho vitatu, haiwezekani kupiga kura kwa sababu jina lako halitoki kule. Kwa sababu ulikuwa unafika pale ukiangalia jina lako ukilikuta ndio unaenda unaruhusiwa kupanga foleni na kwenda kupiga kura. Jina lako usipolikuta kura hupigi siku hiyo. Kwa hiyo kama ulirudia mara tatu kuandikisha kule mwanzoni, uliharibu kura yako tangu mwanzo unaandikisha kupiga kura.
Kwa hiyo kwa upande wako, kwa hoja hiyo unaona kwamba umefanikiwa.
Mimi nimefanikiwa.
Na wewe naona ulikuwa unabishana sana. Unaitwa nani tena?
Mimi naitwa Abdalla. Mimi na Mwaleshere anavyosema kwamba hajafanikiwa, kuna watu wamechukua vitambulisho vitatu, si ndio? Lakini ile tume alivyotoa siku 8 watu kwenda kugagua majina yao. Wenyewe walibaini kwamba kuna watu wamejiandikisha zaidi ya mara mbili. So wakatangaza hadi kwenye televisheni, kwenye media kwamba mtu ajisalimishe hivi na hivi, si ndio? Sasa ukiwa na vitambulisho viwili, hata kura moja yenyewe unaweza usiipate. Huwezi kulikuta jina lako sehemu yote.
Naitwa Salum Abdalla.
Abdalla anasema kwamba kama uliandikisha na ukawa na vitambulisho vitatu unaweza kwenda kuhakiki jina lako na usikute kabisa jina lako na usipige kura. Wewe unasemaje?
Mimi nafikiri kwamba jina unaweza kulikuta, na ndio maana hata tume ya uchaguzi waliamuru kwamba mtu akikutwa na vitambulisho viwili, na maana kwamba kaandikisha sehemu mbili, akamatwe na aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Kama ingekuwa alitoki jina lake, mimi nafikiri hata wasingepata usumbufu wa kuwakamata wale watu na kuwapeleka sehemu husika.
Kwa upande wako unasema haujafanikiwa.
Bado hujafanikiwa.
Mimi naona imefanikiwa. Naitwa Stumai mwenye mvua. Naona imefanikiwa kwa sababu mfumo ulioweka kweli, lakini inaonekana kabisa kwamba wamejitahidi kiwango kikubwa. Kwa sababu hata unapoenda pale kuna rangi ambayo unapakwa kwenye kidole. Ina maana hata ukienda kwenye kituo kingine ni vigumu tena kupiga kwa sababu ile rangi inakuwa ni bado ipo, inaendelea kuwepo pale. Kwa hiyo mimi naona wamefanikiwa, wamejitahidi kiasi kikubwa.
Ni mwenzangu Mary Goret Richard akikamilisha mazungumzo yake na vijana hao kutoka Bagamoyo mkoani Pwani. Na mazungumzo yake na vijana hawa yamekaa katikati kidogo. Wapo ambao wanaamini kwamba mfumo umefanya vizuri, umefanikiwa, lakini wapo ambao hawaamini kwamba mfumo umefanikiwa kwa sababu ya uzoefu ambao wameupata wakati wa kuandikisha wapiga kura. Sasa tunarejea hapa studio.
Sawa sawa. Sasa changamoto ni nyingi sana zimeonekana kwenye mfumo wa BVR. Kitu gani tunaweza kuboresha?
Nafikiri tume ingeweza kufikiria muda wa uandikishaji. Hii itasaidia sana kwamba hata ile wale watu ambao wanaenda kuandikisha sehemu nyingine wasifanye hivyo, kwa maana kwamba kwa kipindi hichi kilichopita watu walikuwa wanaenda kuandikisha sehemu nyingine pengine kwa kukwepa foleni kutoka maeneo yao wanayostahili kuandikishiwa.
Mawazo ya Melina yanafaa?
Ni kweli yuko sahihi. Mimi niseme kwenye huu mfumo, cha kwanza tunachoweza kuboresha, ningependa kama hatujafika 2020 au tukianza 2000 huku 18 19, tuanze kuweka maboresho kuanzia sasa hii, ili kuwe kuna uzoefu wa mtu kuzoea kuliko ile hali ya kwamba unakuja kutuandikisha wiki mbili tunakimbizana, watu wanashindwa kufikia lile lengo.
Tunachoweza kuboresha.
Kwa hiyo mimi ningefurahi kwamba miaka miwili nyuma kabla wangeanza kuliboresha ili daftari la kuamini kuboresha mfumo wa BVR ili yasitokee malalamiko kama ile mtu amejiandikisha anakuta jina lake halipo ndani ya database.
Sawa sawa. Wakati tunaelekea
Melina anataka kuzungumza, nataka kuongezea.
Asante sana. Na ningependa kuongeza kitu kimoja. Ni katika uelewa wangu ni mdogo tu, ninafikiri kwamba tuna hichi kitu uandikishaji wa mwananchi wa kawaida NIDA. Tuna hii kitu NIDA kama
kitambulisho cha mkazi cha uraia.
cha uraia, kama kuna uwezekano ambao ungewezesha Kuhusianisha hii mifumo miwili kati ya mpiga kura na kitambulisho cha uraia, kwamba kwa sababu kitambulisho cha uraia nacho kina taarifa zote za mwananchi, na yule aliyefikia kipindi cha kupiga kura ingeweza kuhusianisha na daftari la upigaji kura.
Asante sana Melina, labda nikukatishe tu kidogo, lakini kwa sasa hivi tena Sara Mkongwa anatupitisha kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ambapo huko tumehoji mfumo mpya wa kielektroniki wa kuandikisha wapiga kura, yani BVR, uliotumika katika uchaguzi wa mwaka huu. Je, umefanikiwa?
Asante sana Mary na Yusufu kwa kunipa nafasi hii ya kusoma ujumbe mfupi. Ninao ujumbe kutoka kwake Philip Ndaki, yeye wa Chuo Kikuu cha Iringa. Anasema kwamba mfumo huu umefanikiwa, lakini kuna kasoro ambazo zimejitokeza katika upigaji kura ambapo inabidi kuboreshwa zaidi ili kusiwe na usumbufu kwa wakati ujao.
Asante sana Sara. Labda turejee tena hapa studio Mary.
Sawa, nirudi nyuma kidogo wakati tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu. Kitu cha mwisho kabisa, wewe mwananchi, wajibu wako ni nini?
Kitu cha kwanza ninatakiwa kujua nafasi yangu kama mwananchi, ninatakiwa kujua haki zangu ndani ya nchi yangu, na pia linapotokea jambo kama hili natakiwa nifuatilie pia taarifa zinazotokana, kama kuna semina zinaendeshwa ni vizuri pia nikahusika katika hizo semina.
Msikilizaji wa Haba na Haba, asante kwa kutusikiliza, na tulikuwa na mjadala na mwananchi kutoka jiji la Dar es Salaam anaitwa Melina Mponda pamoja na Happiness Mushi ambaye ni afisa mahusiano na uhamasishaji wa vijana kutoka shirika la Restless Development. Hawa wamehusika moja kwa moja katika kutoa elimu kwa vijana, elimu ya mpiga kura kipindi cha uchaguzi na hata katika kipindi cha kuandikisha wapiga kura. Asanteni sana.
Asante.
Asante.
Kabla ya kuhitimisha, Sara Mkongwa anatusomea ujumbe aliotutumia msikilizaji kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi. Karibu Sara.
Asante sana Mary. Labda kabla ya yote niwakumbushe wasikilizaji wetu kwamba wiki iliyopita tulihoji kwa nini bado kuna kura nyingi zimeharibika au kukataliwa katika uchaguzi wa mwaka huu licha ya mwamko mkubwa wa wapiga kura, na wengi sasa hivi wametuma SMS hapa. Nikianza naye huyu hapa anaitwa John Mwambaba wa Moshi. Yeye anasema kilichochangia kura nyingi kuharibika katika uchaguzi huu wa mwaka huu ni elimu ndogo kwa mpiga kura, hawakupata elimu ya kutosha. Vile vile na ujumbe mwingine toka kwake anaitwa Thomas Dismas. Yeye anasema yuko Makondeko, Butundwe, Geita kule. Anasema kuendelea kuwepo kura zilizokataliwa kunatokana tu na baadhi ya Watanzania hawana uelewa, hata kama wangeelimishwaje kuelewa ni vigumu sana. Nina ujumbe wa mwisho hapa kutoka kwake anaitwa Godfrey John wa ushirika Nzega kule. Yeye anasema tatizo kubwa ni kutotolewa elimu ya mpiga kura hasa maeneo ya vijijini.
Asante sana Sara. Hivi umejiandikisha kwanza mwaka huu?
Ya, nimejiandikisha, nimepiga kura.
BVR. Umeona jina lako?
Niliona jina langu. Nilihakiki.
Asante sana.
Asante sana.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Asante msikilizaji kwa kuwa nasi katika kipindi cha leo tulichohoji kuhusu mfumo mpya wa kielektroniki wa kuandikisha wapiga kura, yani BVR, uliotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kwamba umefanikiwa ama la.
Na kuiangalia hoja ya leo, tulikuwa na wageni studioni. Tulikuwa na Happiness Mushi ambaye ni afisa uhusiano na uhamasishaji vijana kutoka shirika la Restless Development, pamoja na Melina Mponda, mwananchi mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Asanteni sana kwa kuja studio.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Yusuf Michael Mazim, nilikuwa hapa na Marigot Richard. Asante kwa kuwa nasi, kwaherini kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.